Hello fam, thank you and welcome to my YouTube channel. Thank you so much for your support. I don't take it for granted. Feel much appreciated and may God bless you. Okay, let's get into the video. Today's video is about the Obinnas. Let me call them that way, the Obinnas. So of late mmeweza kuona Oga Obinna anafanya content sana na Brianna, Liron, Rosie na Chantel. Hatujaona Lola na Ada sana kwa videos. Na hiyo ina send some information that ya wako kwa hiyo nyumba. Lola akosangi kwa nini ya babake kwa content. So speculations mingi huku nje zinaweza kusema Lola na Ada walichukuliwa na mama yao. Si mnajuanga kuna court case huwa inaendelea yao about the children. Kuna kesi inakuanga between Oga Obinna na mama Lola na Ada about the kids. As you know, ni watoto wadogo bado hawajafika 18 years, na according to law hao watoto wanafaa kuwa na mama yao mpaka wafike 18 years ndio baba yao aweze kuwachukua. But I don't know what happened to an extent of Oga Obinna staying with the kids. Hapo sasa hiyo ni story personal yenye unless walete kwa mtandao hatutaingia huko ndani sana. So watu wengi wanasema labda mama ya Lola ameweza kupewa hiyo go ahead na court eti aweze kuchukua watoto wake aishi na wao. Watu wengi nimeona wakisema hivyo, but I'm not sure about that. Juu ingekuwa iko that way, I think angepewa hao watoto aishi na wao kitambo sana. So there is something hapo katikati, I don't know. Sasa as you know, mama Lola hajakuwa Kenya, amekuwa away for some time. So it seems amerudi Kenya. Na kurudi Kenya, of course, lazima angetaka kumeet watoto wake. Lazima angewasalimia, amewamiss. Hata nyinyi mnawasikianga Lola akisema, "Daddy, I miss mom, I miss mom." Hata baba akuwe mzuri aje kulea watoto, lazima watahitaji kuona mama yao, wamsalimie, wafeel hiyo hug yake, yani waenjoy tu kuwa na yeye juu amekuwa away for some time. So mi vile nafikiria ni venye alikuja, alitaka tu kukaa na watoto wake wasalimie before arudi kazi kama anarudi, vitu kama hizo. Then hey, kuna hizo clips zinatembea venye aliweza kumeet nao watoto. Guy, mkiona reaction ya Lola, Lola alilia uncontrollably, yani kulia non-stop. Huyo mtoto alikuwa very emotional juu huyo ni mtoto pia anafaa kukaa na mamake very close. Bado ni mdogo, hata kama ya baba yao ana managingi, ana making sure they are okay, but unapata tu kuna kapart kadogo kana kako less, that is motherly love. Unapata motherly love hakuna, so wanaimiss kama watoto. So waliweza kumeet na mama yao, wakaenjoy kuwa pamoja hadi sahii wako pamoja na mama yao, but hiyo reaction ya Lola na Ada ilikuwa so emotional. Yani I think ni kama walikuwa wanajiuliza hata kwa roho, mbona mama hangetulia tu Kenya tuishi na yeye na dad pamoja tu tufurahi tukiwaona pamoja. Watoto huwa wanafikiria vitu mingi na wanatamaningi mambo mingi. So hizo tears tu peke yake, hiyo reaction venye tu walimeet mama yao, it explains a lot. It explains a lot, and as you know, Lola ni mtoto very bright, ni mtoto brilliant, anajuanga mambo mingi sana. Hata akiongea hivi unasikianga this girl is very brilliant. Yeah. So watu wenye wanasema koti imefanya, koti imesema, no, mi sidhani kama hizo vitu zinafaa kuwa kuchunguzwa sana that much. Wao ndio wanajua na vitu hazifichi juu maisha yao iko kwa mitandao. Watakuja tu kusema wao wenyewe. Oga Obinna hata hakuangi msecretive that much. Atakuja tu aseme what's happening juu mafans watataka kujua where is Lola, where is Ada. Juu pia wamekuwa wakiuliza hii time yenye nani Hii time wanakaribisha Rosie na Chantel wakitoka shule, tuliona ni Brianna aliwakaribisha. Hatukuona Lola, hatukuona nani, na hatukuona Ada. Na watu wakaanza kuuliza, mbona hatuoni Lola? Kwani Lola wako wapi? Kwani wamechukuliwa na mama yao? Watu wanakuanga very keen, mafans wanakuanga very keen about people's business. Wanatakanga kujua kila step. Hata ukitoka nje ukienda matembezi, they want to know where you going. Yeah, so motherly love is very important to kids. And mi sijui kama amekuja kuishi sana ama bado amekuja for vacation then arudi tena, I don't know. Watu wengi nimeona wakisema eti mtoto kukaa na mamake ndio the best thing, eti hawafai kuwa wanaishi na Oga Obinna, wanafaa kuishi na mamake, mambo mingi mingi. As you know, before Mama Lola travel kwenda nje, alikuwa anaishi na hao watoto. Na wao watoto wenyewe walisemanga wanataka kwenda kuishi na baba yao na wakaleta shida. Juu I can remember very well, and if some of you can remember, kuna hizo times wangekaa na mama yao during weekdays, then weekends wanaenda kwa baba yao. Ilikuwa inaendelea hivyo. So ikafika mahali Lola akaambia babake, mi sitaki kwenda kwa mom, mi nataka tuishi hapa. Unaona? Wakasema wanataka kuishi hapo juu during weekends wangeona venye baba yao alikuwa anawatreat, wanapeleka out, yani wanatreatiwa tu vizuri. So wakatamani hiyo life, wakaona hey, hii maisha heri tu tukae huku bana. Kama dada anaweza kututreat vizuri hivi, mbona tushinde kusumbuana? Mom kule ako strict, mara atufanyie, unaona? So ikabidi tu watoto wakakuja na wakakaa hapo na Oga Obinna, hao watoto ni wake, akasema hakuna shida. Wakaishi vizuri na juu already kulikuwa na mfanyikazi. Sasa hakukuwa na shida yoyote, hakuna kitu ingeharibika hapo. Kuna mfanyikazi wa mwanamke, so anawa take care. Hata venye mnaonanga hao watoto wako well taken care of. Wametekiwa care vizuri sana, ukiwaangalia hata kukula kwao wanapikiwa tu vizuri. Yani maisha yao ni London. Baba yao mnaonanga anaenda home late nights. Nani anashinda na wao? Si ni mfanyikazi? Akisha wapick nini Oga Obinna akiwapeleka shule, akiwapick back, anawaachia tu mfanyikazi, na mfanyikazi ako very responsible. Juu sijaisikia scandal za huyo mfanyikazi. So wenye mnashinda kusema watoto wangekaa na mama yao nini nini, kila mtu ako na nini maisha tu yake, tuseme hivyo. Hatuwezi pangia familia ya Oga Obinna maisha. Kama watoto wana feel comfortable wakiwa na baba yao, well and good. Hata kama mama yao amewakujia tu waende vacation na awarudishe, iko tu sawa. Wamezoea kuishi na baba yao. Mi hata sioni kama wataweza kubali kukaa na mama yao, eti wakuwe wakitembelea baba yao once in a while. Uongo mtupu. The more wana grow, the more bond iko ya kati yao. Na mnajuanga wasichana bond yao inakuanga very strong na baba zao. So ni very hard kutenganisha hao watoto. Hata tuseme Mama Lola akose kurudiana na Oga Obinna, aamue kuoleka mahali kwingine. Imagine hao watoto hawezi kubali kwenda kwa hiyo familia ingine. Believe you me not. Believe you not. Eh? Hao watoto hawawezi kubali kuenda kwa eti kuita mtu mwingine daddy. Uongo mtupu. Oga Obinna akiwa hai, uongo. They can never. Hao tu watasema, mami, sisi wacha tukae na baba yetu, wewe kuwa ukikuja kututembelea tu. Hivyo. Imagine hao ni watoto huwezi convince. Kama kuna kitu sisi wazazi tuna makingi nini mistake ni hiyo. Watoto ni wakubwa, huyu mtu maybe haujisikii kurudiana naye, then unataka kuoleka mahali pengine na watoto washa bond na baba yake mpaka wanaishi na yeye. Niambie utaconvince hao watoto aje waanze kuita mtu mwingine daddy? Unless this person is not present kwa maisha yao. Unless huyu mtu si responsible kwa hao watoto wake in this life. But kama huyu mtu ako present, fully present kwa maisha yao watoto, you can't confuse these kids about another man. Mtu atakuwa akijidanganya tu. Mtu atakuwa akidanganya. Hata unaonanga kwa nani Mweni yule wa Baha. Sometimes Mweni anakuanga side ya babake sana. Yeah, saa zingine anaishi na mamake but unapatanga bado anataka ile love ya babake mwenye amemzaa. So unapata saa zingine it's so difficult kukaa kule kwingine kwenye mamake ako.
Eh, mamake already ako kwa relationship ingine, but sasa unaona hapa kuna mtoto na huyu mtoto ako na bond ingine na babake yenye it's unbreakable. So utafanya nini? Niambie, maisha kama hiyo utafanya aje? So mi niko sure Oga Obinna na watoto wake wako sawa na watoto tu wako na mamake for a while, then warudi tu wakae na baba yao vizuri. Ni ile tu wataweza kuwa into their mother saa hii kwa sababu amekaa for long bila kuwaona, bila kukaa na wao. So lazima hizo misments, lazima wakaekae na mamake even if it's for a week, then mwisho wa siku tutawapata pamoja. Na Oga Obinna hajaongelelea hiyo story, so hizo ni personal stories zao, na tusubiri tutaambiwa kila kitu, but sidhani kama kuna mambo na courts hapo eti watoto wamechukuliwa. Kama hakuchukua watoto ile kitambo wakiwa wadogo, sahi hata manage. Au watoto sahi wanajua right yao, wanajua they should be close to their father and everything. Yeah, so let's wait and see. Sisi tuko tu hapa ridho waiting to see the reactions of both parties, tujue what's not happening. Tuone pia watoto reaction yao juu we hiyo maisha inakuanga very tough, but all in all we thank God kwa sababu Oga Obinna ana support hao watoto fully fully. That's the best of all. Hakuna venye anaweza nyima watoto wake rahisi hivyo, haiwezekani kwa hii maisha. Hata watoto wako na right na wako na say hata kwa court, they can say anything, they can decide where to go. Sahii wako na right yao. Akiulizwa kwa court, "What do you want?" Atasema, "I need this to be back together," ama "I need to stay with my dad, I'm used to staying with my dad." Na hiyo inapitishwa tu na anapewa watoto wake. So wacheni kushinda kuingilia stori za Obinna eti mkisema eti amepokonywa watoto. Hiyo ni uongo mtupu. Hakuna venye atapokonywa watoto. It's too late eti kwake kupokonywa watoto. It's too too late. So guys, thank you so much for the support. I appreciate you so much. May God bless you. For the new subscribers, always grateful. For my returning subscribers, thank you so so much. May God bless all of you and hit that notification bell for more content to come. Bye bye for now and take care.